Maoni yangu, timu ya taifa itakuwa hivi hivi kutokana nini?
Zungumzia mpira.
Hamasa hakuna. Sio bwana?
Hata mashabiki wanazingua, hamna mashabiki
Hakuna hamasa uongozi wa juu. Umesikia bwana? Hiyo tatizo. Inabidi na benchi la ufundi libadilishwe.
Mashabiki hatuna.
Benchi la ufundi bovu. Hata kucheza fundi, benchi la ufundi halijakamilika bovu, litimuliwe, tafuta jeshi lingine. Kwenda Uganda timu benchi lingine.
Sasa mzee wangu, ukizungumzia benchi la ufundi unazungumzia na kocha mkuu pia Kim Poulsen. Kwa kile ambacho amekifanya pia katika timu yetu ya taifa, haitoshi labda kusema kwamba ameifikisha katika hatua nzuri.
Hatua nzuri bado tunajua katika hatua nzuri. Tumecheza kwanza ndio ameanza. Tumecheza na Somalia, wewe umeiona mwenyewe mechi ya kwanza. Ile mbili tumepiga piga tu. 1-1 na Somalia, tumeona mwenyewe mechi. Sasa na Uganda marudio. Kinyandoga mechi ya kwanza. Sisi mimi nasema kwamba Uganda hii mara ya sita inaenda. Kwa namna jinsi Uganda ilivyo. Inakuwa mara ya sita. Si mara hii mara mbili au mara hii mara tano. Kwa kisasa ni safari watu mara tano, mara ya tisa. Lakini tatizo Simba tatizo hamasa ya uongozi wa juu hakuna. Waniambia hivi, uongozi wa TFF ukae, nataka viongozi wa Simba na wa Yanga wawe juu katika kamati.
Hamna, wote hapa tunadanganyana, hamna shabiki.
Kwa namna ambavyo unazungumzia swala la hamasa, mzee wangu, sasa ni wapi ambapo unadhani wanapaswa kuboresha zaidi ili hamasa irejee kwa Watanzania?
Hamasa iende kwa TFF yenyewe, iende kwa watu wa kawaida kama vile vilabu. Hii hamasisha kama Rais Kikwete alihamasisha watu wote. Sasa TFF imebaki tu. Tunataka sisi hamasa ije. TFF ije kwa wanachama na timu iite walengwa, iweke kamati. Alikuwa hapa Mengi, kamati ya Mengi, Azim Dewji, kimataifa ilikuwa mzuri. Kulikuwa na kamati maalum hapa, wewe unakumbuka? Mengi alikuwa katika kamati ya timu ya kimataifa. Azim Dewji kimataifa, timu kwa vizuri, ili sasa ile alipo. Lazima waweke watu maalum, waweke pale kimataifa vizuri.
Tumekuwa na wahamasishaji binafsi ambao wamekuwa wakifanya kazi hizo. Unadhani kama shirikisho wanapaswa kutolea nguvu zaidi kutafuta kama nani?
Ni kweli, ni kweli. Yako yaani ni hivi, yaani waende katika vilabu na waende katika wilaya. Bwana, waweke maalum, wazungumze, waombe kwamba tunataka kupata hamasa, ushirikiane, washirikiane na watu kama sisi watu wa chini, wahamasishe. Kama sisi tunahamasisha, kwa hiyo wafanye hilo. Lakini nachosema mimi bado na tatizo benchi la ufundi. Hata waandishi wa habari juzi wazungumza, wachambuzi jana nimesikiliza, benchi la ufundi bado.
Sawa sawa.